Kwa jina naitwa Daniel Baran Sillo, ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini katika mkoa wa Manyara, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ambayo nilianza nafasi hii mwaka 2021 na nimeendelea tena kwa mwaka huu wa 2023. Na mimi niliona kama makofi tulipigiwa wote tulipata nafasi ya mwenyekiti. Sasa pengine yalizidi kwa upande wangu, nadhani tu pengine tu na mahusiano ambayo tunayo na wabunge wenzangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kubwa zaidi tu ya mahusiano ya kawaida ya kukaa na watu vizuri, pengine ndio hilo liliovutia waheshimiwa wabunge kunipigia makofi mengi. Kwa hiyo mimi nawashukuru waheshimiwa wabunge kwa kunipigia makofi yale mengi, lakini nadhani hilo pia ni deni kwangu sasa, wakitarajia pengine utumishi kwa upande wangu. Na mimi niahidi tu kwamba kwa kuwa nafasi ya kutumikia bunge, basi na mimi nitajitahidi kutumika na kwa maana kutoa ushirikiano kwa waheshimiwa wabunge, na pia nitaomba ushirikiano wao ili tufanye kazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika ya kuendeshaji wa bunge letu tukufu. Mimi naamini kwamba uongozi nafasi hizi za kwa sasa wote humu ndani ni viongozi. Kwa hiyo lakini mmoja lazima awe kiongozi wa wengine, na naamini kwamba nafasi za uongozi huo Mungu anazitoa. Kwa hiyo mimi nadhani Mungu aliamua sasa wakati huu basi mimi nitumike kwa kama kiongozi mmoja wao katika bunge letu. Kwa hiyo unaweza kuwa na uzoefu, lakini pia uongozi ni Mungu anatoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata. Mimi kwa takriban miaka 20 nimekuwa mtumishi wa umma. Nimefanya kazi mamlaka ya mapato Tanzania kuanzia mwezi Juni mwaka 2000. Kwa hiyo hadi natoka mwaka 2020 nilikuwa mtumishi wa umma nikiwa mtaalamu bobezi kabisa kwa masuala ya fedha na masuala ya kodi, nikifanya kazi mamlaka ya mapato Tanzania Dar es Salaam. Nichukue nafasi sana kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana iliyofanyika katika jimbo letu la Babati Vijijini. Kwa upande wa sekta ya afya, tumejenga kwa ndani ya miaka hii miwili tumejenga vituo 4 vya afya na karibia 4 kwa hatua za mwisho tayari kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia tumejenga zahanati nyingi tu na pia tumepata vifaa tiba na wahudumu wa afya. Mwaka jana tu tumepata wahudumu wa afya kama 50 hivi katika jimbo letu. Lakini upande wa elimu pia tumejenga madarasa zaidi ya 120 yakiwepo na madarasa 89 ya fedha za Uviko na madarasa mengine kwa fedha nyingine za serikali. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Lakini pia upande wa miundombinu, kwa mfano barabara, tumejenga barabara nyingi kwa kiwango cha changarawe, haijakutokea. Lakini pia kuna madaraja ambayo miaka mingi yalikuwa hayapitiki, wananchi hasa wakulima wanashindwa kupeleka mazao yao kwenye masoko mbalimbali. Kwa kweli kwa ndani ya miaka hii miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumejenga madaraja makubwa. Kuna moja kubwa limejengwa kwa karibia milioni 900, lakini na kuunganisha na barabara yote inakuwa kama bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana iliyofanyika, na nimetaja baadhi ya maeneo ambayo fedha za serikali zimekuja. Serikali lazima itoe huduma kwa sekta zote. Lazima itoe sekta ya elimu, lazima itoe sekta ya afya, sekta ya maji, lakini pia na miundombinu pamoja na huduma za jamii. Kwa hiyo kwa ujumla hakuna sehemu ambayo ni muhimu kwa nyingine, kwa sababu zote zinategemeana. Kwa hiyo mimi nadhani kama mwenyekiti wa bajeti naipongeza serikali, bado inatoa vipaumbele kwenye sekta zote, na sisi kama kamati kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali namna ya kupeleka fedha kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kusimamia matumizi. Kwa hiyo niseme tu sekta zote ni muhimu na serikali inafanya hivyo, na sisi kama kamati tunaendelea kushauri serikali ili kuboresha huduma za jamii, lakini pia na miradi mikubwa ya maendeleo. Unajua siasa ni sayansi. Na sayansi hii sio lazima iwe na maneno mengi tu. Na hii siasa ya maneno mengi ilikuwa siasa zamani. Siasa sasa hivi inataka maneno machache na kazi nyingi. Kwa hiyo mimi kama mtaalam ambaye nimetoka kwenye sekta ya utumishi wa umma, kuwa kwenye siasa sasa ndio mahali sahihi kabisa, kwa sababu nitaongea maneno machache lakini kazi zitakuwa inafanyika kubwa zaidi. Ndio maana nakwambia katika jimbo langu sasa imependekana miradi mikubwa sana, kwa sababu mimi maneno machache lakini kazi nyingi. Swala la elimu ni swala msingi sana, na swala la elimu halibagui mtoto wa kike na wa kiume. Na mimi kwenye jimbo langu, kwenye mikutano yangu yote na pamoja na watumishi wote, tunahamasisha wazazi kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanakwenda shule, wa kike na wa kiume. Na nishukuru sana serikali inaanza kujenga hata mabweni sasa kwa ajili ya shule za zile za ambazo ziko mbali na wananchi, ili watoto wetu hasa wa kike wakae mabwenini ili kuepuka shida ambazo wanaweza kupata wakiwa barabarani, ingiwepo kuchelewa kwenda shule, lakini pia na mimba za utotoni. Kwa hiyo tunatoa hamasa kubwa sana kwa wazazi, kwa watoto wenyewe na kwa walimu kwa ujumla kama timu, kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda shule, hasa watoto wa kike. Nichukue nafasi hii kuwatakia ndugu zetu Waislamu pamoja na Wakristo, lakini nianze na Waislamu ambao na mwezi mtukufu wa Ramadhan, niwatakie mfungo mwema wa Babati Vijijini pamoja na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia na Wakristo wanaoendelea na mfungo wa Kwaresma, basi nao natakia kila la heri katika mfungo huu. Mungu aendelee kuwabariki na wote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu awape baraka na Na mfungo wao uwe na thawabu kwa Mungu.